Italeta maji hapa, itawaletea walimu sita, tunawaeleza. Nakuja kuletea uchafu tu.
Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, ku like, kushare pamoja na kucomment. Hivi karibuni kumekuwa na habari kuhusiana na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha alipozungumzia kuhusiana na watu wakiweza kuwapatia nafasi upande wa upinzani basi hawataweza kupatiwa huduma yoyote ile ikiwemo huduma ya maji, umeme na huduma nyingine nyingi ambazo ni za kijamii. Sasa Godbless Lema akazungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na leo hii kupitia mtandao wake wa X ameandika hivi, na nukuu kile ambacho amekiandika hapa. Anasema, Mheshimiwa Samia, na kusalimu, mwenyekiti wako wa CCM mkoa wa Arusha ametoa kauli za kibaguzi hadharani mbele ya mwenyekiti kamati ya ulinzi na usalama RC John Mongella. Je, unafikiri kauli hiyo itaishia salama? Hao wanaotamka hadharani ubaguzi, wanaoelimisha sensitivity ya kuangalia ukanda na mipaka kwa ufasaha mkubwa. Ukiruhusu mambo haya, basi jua wewe pia hauko salama hata kidogo. Ngoja nikupe pia angalizo mama. Nimeota kuwa wanaotaka kiti chako ndani ya chama chako bado wako bize wakitafakari, na nauli zao ni kama za mwenyekiti ambaye hajielewi wa CCM mkoa wa Arusha wanapojaribu kujipanga. Have a good day mama. Hayo ndo maneno ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema, mwenyekiti wa chama cha Chadema kanda ya kaskazini kule mkoani Arusha, baada ya kuweza kuandika kile ambacho mwenyekiti wa CCM alikuwa amekisema. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa comment hapa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa pia nimemkumbushe Mheshimiwa Rais kwamba juzi tu hapa Mwigulu Nchemba alikuwa kwenye jukwaa la uchumi jumuishi ambapo alizungumzia sera ya kodi. Serikali za CCM zimekuwa haziwezi kukusanya kodi ipasavyo, lakini dhana hii ya uchumi kujumuisha niona kama inaweza kukusaidia mzee wa hovyo kabisa huyu. Akaendelea kuandika, huyu mtu Sabaya kaja kuinajisi dhana ya uchumi jumuishi inayoletwa na serikali ya awamu ya sita kwa kusema maendeleo yatapelekwa kwa wana CCM peke yao. Sisi Chadema tukichagua wenye viti wetu wa mitaa, vijiji na vitongoji tutashindwa hayo maeneo yatakayoletwa maendeleo. Matokeo yake ni yapi? Chadema si sehemu ya uchumi jumuishi inayohubiriwa na serikali. Namba mbili, hakuna haja ya kudai risiti kwa sababu hata hizo kodi zikipelekwa serikali hazitanufaisha sisi Chadema na Watanzania wengine ambao hawatoichagua CCM kwenye mitaa, vijiji na vitongoji vyao. Mwisho ni kwamba rais, huku mitaani watu wengi huamini sisi Chadema wote ni wanasheria. Ukimkuta hata mwenyekiti wa Chadema wa kata anakuwa ni mtu mwenye uwezo, ufahamu mzuri wa masuala ya kijamii na kisiasa, kwa sababu tunatoa mafunzo. Mwenyekiti wa CCM wa mkoa mzee wa hovyo Sabaya anaita maandamano ni uchafu, yani hajui kwamba maandamano ni sehemu ya kazi ya chama cha siasa. Hajui kwamba sheria namba 5 ya mwaka 1992 kifungu cha 11 na kifungu cha 4 kimeweka utaratibu mzuri wa jinsi kazi za chama cha siasa kifanya wajibu wao. Wapeni mafunzo viongozi wenu, watoe kwenye ujinga. Fikirieni kupambana kiuchumi na Kenya huko na Zambia, jinsi gani Tanzania tunauza bidhaa na kutoa huduma bora zaidi, sio kuwa na wenda wazimu kama mzee wa hovyo Sabaya ambao wamefikiria ubaguzi huu ambao hautafikisha popote kaka taifa. Hakuna taifa lililofanikiwa kwa kuwa na watu ambao hawajielewi kama mzee huyu, bali mataifa yaliyofanikiwa yalikuwa na watu visionary kwenye akili kabisa. Kwa hiyo hayo ni maoni ya watu ambao walikuwa wametoa kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini. Mimi naitwa Ezekiel Mteri kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Katiba mpya italeta maji hapa, itawaletea walimu sita, tunawaeleza. Nakuja kuletea uchafu tu. Na sisi tutakaa hivi hivi, tutaendana na wale wa chama chetu, wale mtakao kwenda pembeni kitongoji hicho, tuone nani anakuja, uone mkuu wa mkoa aje akuletee maji. Utapeleka maji huko, unajipenda mkuu. Samia atakukubali tena? La la, mpinzani angare enyo. Kaa mpaka ukaukiwe pale, hamsi umechagua ukakuletee yeye.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.